Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 12 mwezi wa 5 mwaka 2021, siku ya Jumatano, ikiwa ni juma la sita la Pasaka, ambapo kanisa linafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Pankrasi mfiadini wa huko Uturuki. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 17 aya ya 15 na aya ya 21 hadi sura ya 18 aya ya kwanza. Injili yetu ni Injili ya Yohana sura ya 16 aya ya 12 hadi aya ya 15. Nikualike sasa mpenzi msikilizaji, tusikilize injili yetu ilivyoandikwa na mwinjili Yohana sura ya 16 aya ya 12 hadi aya ya 15. Siku ile Yesu aliwaambia wanafunzi wake, bado ningali ninayo mengi ya kuwaambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa. Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana atanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Yeye atanitukuza mimi, kwa kuwa atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Na yote aliyonayo Baba yangu ni yangu. Kwa hiyo nalisema ya kwamba atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Neno la Bwana. Mpenzi msikilizaji, nikualike sasa katika tafakari ya injili yetu tunataka kusikia hivi punde, huku tukiongozwa na wazo kuu, tunaalikwa kutambua nguvu ya Roho Mtakatifu. Tukiongozwa na wazo hilo kuu, tuanze tafakari yetu. Mpenzi msikilizaji, katika Injili Yesu anaendelea kuwapa usia wanafunzi wake kabla ya yeye kupaa kwenda mbinguni. Anasisitiza leo hii juu ya ujio wa msaidizi atakayewaongoza na kuwafariji wafuasi wake kipindi atakapokuwa hayuko pamoja nao. Sisi nasi tunaalikwa kulichukulia swala hili kwa umakini zaidi na tutafakari juu ya huyu msaidizi, yaani Roho Mtakatifu. Tujiulize pamoja kwamba tumewahi kumfaidi kweli huyu msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu? Je, Roho Mtakatifu ana umuhimu gani katika maisha yetu? Tukishajiuliza haya yote, basi tunatambua na tunaalikwa kutambua ukuu na nguvu ya Roho Mtakatifu kama Kristo anavyotuambia katika Injili yetu ya leo kwamba ataweza kuyanena yale ambayo yajayo na yale yatakayotukia. Kumbe huyu anayekuja atayanena yale yote aliyopaswa kuyanena Bwana wetu Yesu Kristo, na yeye ataweza kutupasha habari pia. Basi leo tunaalikwa tuangalie kwa makini jinsi ya kuweza kumfaidi huyu Roho Mtakatifu, kwa sababu ana nguvu na ukuu uliotukuka. Tunaalikwa tusimtelekeze huyu Roho Mtakatifu katika maisha yetu kamwe, bali tumtumie vyema, tukitambua ukuu wake, tukitambua mamlaka yake, ili basi mimi na wewe tuweze kumfaidi vyema huyu Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Tumwombe Mungu kwa maombezi ya Mtakatifu Pankrasi mfiadini wa Uturuki atusaidie, yeye aliyefia imani yake kwa kuamini nguvu na utendaji wa Roho Mtakatifu. Atusaidie basi mimi na wewe tuweze kusimama imara na kutambua ukuu na nguvu ya Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetokana na Frateri Emmanuel Gebuya kutoka Chuo Kikuu cha Kanisa Katoliki cha Afrika Mashariki, CUEA, Nairobi nchini Kenya. Asanteni kwa kunisikiliza na watakia Jumatano njema, tafakari njema, na neema na baraka za Kristo mfufuka ziendelee kukaa pamoja na sisi katika maisha yetu, huku tukiendelea kumpokea Roho Mtakatifu msaidizi aweze kutusaidia katika maisha yetu.